Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako ewe Bwana.
Wakati ule watoza ushuru wote na wakosefu walimjia Yesu wapate kumsikia, lakini Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, huyu huwapokea wakosefu na anakula nao. Akawaambia mfano huu: mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe sehemu ya mali iliyo haki yangu." Basi baba akawagawia mali. Baada ya siku si nyingi, mdogo huyo akakusanya vyote, akaenda mbali ugenini, alikotapanya mali yake kwa kuishi maisha ya uasherati. Alipomaliza vyote, njaa kali iliingia nchi ile, naye pia akaanza kupatwa na shida. Basi akaenda kujiunga na mwenyeji wa huko aliyemtuma shambani kwake kulisha nguruwe. Akatamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, lakini hakuna mtu aliyempa kitu. Akajifikiria akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wana chakula tele, nami ninakufa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa tena mwanao, unitendee kama mmoja wa watumishi wako. Basi akaondoka akarudi kwa baba yake. Baba yake alipomwona angali mbali, alimwonea huruma, akamkimbilia, akamkumbatia, akambusu. Mwana akamwambia, Baba, nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa tena mwana wako. Lakini baba akawaambia watumishi wake, upesi leteni joho maridadi, mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Tena mleteni ndama mnono mkamchinje, kisha tule na kufanya sherehe. Kwa maana huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana tena. Kisha wakaanza kufanya shangwe. Sasa mzaliwa wake wa kwanza alikuwa bado shambani, na aliporudi na kuikaribia nyumba, alisikia vifijo na ngoma. Akamuita mmoja wa watumishi akamuuliza, kuna nini? Naye akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama mnono kwa sababu amempata tena salama. Akakasirika, na alipokataa kuingia nyumbani, baba yake alitoka nje na kumsihi. Akamjibu baba yake, tazama, miaka mingapi nimekutumikia, tena sijavunja amri yako hata mara moja, lakini hujanipa hata mwanambuzi nifanye tafrija pamoja na rafiki zangu. Lakini huyu mwana wako aliyekula mali yako pamoja na makahaba Aliporudi umemchinjia mara ndama mnono. Kamjibu, mwanangu, wewe umekuwa pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Lakini sharti tufanye shangwe na furaha, kwa maana huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka tena, alikuwa amepotea naye ameonekana. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.